Naam, yakiwa yamebakia masaa machache tu kuelekea Kariakoo Derby, kwa maana mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha watani wa jadi, mchezo mkubwa kabisa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali. Hapa tuko na mmoja wa waandishi wa michezo, habari za michezo, Abdul Dunia ambaye atatupa tathmini yake kuelekea mchezo huo na yeye anauzungumzaje. Abdul, habari yako?
Salama salama.
Safi. Kesho tunaenda kutazama dabi ya Kariakoo. Ni moja ya michezo mikubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwanza tunaenda kutazama mchezo wa namna gani kiufundi?
Always mechi kubwa sote ni mechi kubwa na hususan ukizungumzia dabi kwa sababu ni mechi ambayo inakutanisha hisia mbili tofauti ambazo zinakwenda kukinzana na kuwa moja. Ukizungumzia sote mechi ya Simba na Yanga imekuwa unexpected kwa maana haitabiriki kutokana na aina ya hizi timu, falsafa na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. In terms of performance unaweza ukasema kwamba Simba wana perform vizuri zaidi kuliko Yanga. Ukiangalia pia hata kwenye safu ya ulinzi, idadi ya mabao ambayo wameruhusu, safu ya ushambuliaji sasa hivi washambuliaji wanne peke yake, Chama, Miquissone, Bocco na Kagere wamehusika, wamefunga mabao 35 katika mabao 58 ambayo Simba wamefunga, wakati Yanga washambuliaji wanne wamefunga mabao 20 kati ya 41 ambao wamefunga. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba Liverpool, unaona Simba wana kikosi kikubwa, lakini ukiangalia kwa historia ama takwimu ama rekodi za mechi hizi ni mechi ambazo hazitabiriki. Hakuna ambaye alitarajia mwaka jana Yanga kama itashinda 1-0 dhidi ya Simba, Simba ambayo ilikuwa ya moto na ndio ambayo ilitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu pressure lazima iwepo, lakini mimi naamini kwamba tunaweza kukiona kile ambacho tukitarajii. Kwa maana gani? Mechi nyingi sana za Simba na Yanga zimekuwa zinatupa game ambayo sisi wengine hatuipendi ama hatuitarajii kuiona. Zimekuwa ni game ambazo zinajaa sana battle binafsi, yani personal battle kuliko ile timu kucheza kwa nafasi, kuonyesha ufundi wa hali kubwa sana. Ni mechi chache sana ambazo zinakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho, mimi naamini kwamba kutakuwa na battle nyingi sana binafsi kuliko ile battle ya kiujumla.
Kuelekea kama hivyo unavyosema kutakuwa kuna bato binafsi, lakini kwenye ufundi kabisa unauona mchezo unaweza ukawa una ubora eneo gani? Kwa maana eneo la magolikipa wa timu zote mbili, ama eneo la mabeki wa timu zote mbili, ama eneo la viungo, ama eneo la ushambuliaji wa timu zote mbili, kwa maana eneo tushuhudie mchezo utakuwa bora kwenye eneo gani?
Kwanza mi natamani sana kuona ubora kwenye eneo la kiungo kwa sababu sijajua taarifa kamili ya Carlinhos, lakini kama endapo atakuwepo kwenye kikosi cha Yanga, maanake natarajia kuona ufundi mkubwa sana kwenye eneo la kiungo kutokana kwanza aina ya wachezaji ambao walikuwa nao Simba, ukiangalia mtu kama Larry Bwalya, Clatous Chama, lakini pia kwenye eneo la holding ama defensive midfielder ambao sasa hivi mwalimu amekuwa akifanya rotation baina ya Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude, ingawa obviously kwamba regular starter amekuwa ni Tadeo Lwanga, lakini ukiangalia pia kwa upande wa Yanga kuna wachezaji wengi ambao wanaweza pia wakawa na nafasi ya kuonyesha kitu kama huyo Carlinhos ambaye kama akipata nafasi ya kucheza basi anaweza kuonyesha kitu kutokana na amepewa kwanza game nyingi sana zilizopita, ameprove kwa kiasi kikubwa sana, ameonyesha ufundi kwa kiasi kikubwa sana kwenye hizi game zilizopita, na jambo la msingi ni kwamba amekuwa favorite player kwa mwalimu Nasreddine Nabi. Kwa hiyo naamini kwenye eneo la kiungo la Yanga, eneo la kiungo la Simba kunaweza ukawa na bato nzuri sana na ufundi mkubwa sana kutokana na aina ya wachezaji wa Yanga na wa Simba. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye eneo la kiungo mkabaji utamkuta mtu kama Mukoko ambaye kiuhalisia anafanana uchezaji na Tadeo Lwanga ingawa wanatofautiana kitu kidogo sana. Ukija kwenye eneo la kiungo mshambuliaji utamkuta mtu kama Carlinhos ambaye anafanana kiuchezaji na Rally Bwalya ama Clatous Chama, utofauti uko kwenye sehemu ndogo. Kwa hiyo bado naamini kwamba kwenye eneo la kiungo kunaweza kukawa na bato kubwa na ndio sehemu ambayo inaweza ikatoa matokeo makubwa sana kwenye game hii. Kama Yanga watacheza vizuri kwenye eneo la kiungo basi watakuwa na nafasi ya kushinda, na kama Simba watacheza vizuri kwenye eneo la kiungo basi watakuwa na nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu eneo lao la kiungo ndio limekuwa likitoa maamuzi makubwa sana kimatokeo kuliko eneo lingine lolote katika uwanja.
Mwalimu Gomez tumemwona kwa muda mrefu, kwa maana tuna michezo kadhaa sasa tunazungumza ni zaidi ya michezo 10 na ana siku zaidi ya 100 Tanzania, kwa maana 100 kama na tatu na nne mpaka leo tunapozungumza. Tutarejea kuna kitu kipi ambacho anaweza kutuonesha kwenye mchezo huo wa kesho?
Gomez always amekuwa master of tactician kutokana na ubora ambao alikuwa nao kwenye swala zima la mipango. Tumeona mechi nyingi ambazo za kushangaza, watu wengi walikuwa waamini Simba anakwenda kupata matokeo, lakini alipata. Angalia kwenye mchezo dhidi ya AS Vita pale Kinshasa, rudi kwenye mchezo dhidi ya El Merreikh, utaona kabisa kitu gani ambacho amekuwa akiapply kwenye mfumo na kinakuwa kinatiki. Hofu ni kwamba kitu ambacho alikifanya Kocha wa Azam George Lwandamina kwa mwalimu Didier Gomes katika ile sare ya mabao 2-2 kama kinaweza katokea kwenye mchezo kati ya Simba na Yanga. Ukipata mwalimu ambaye anaweza akasoma vizuri mipango ya mwalimu Gomes na akawa ana approach nzuri kuliko mwalimu wake, kuliko mipango ya Gomes, basi Simba inakuwa ina struggle kiasi kikubwa, kwa sababu Simba amekuwa akitegemea zaidi mipango kutengeneza timu. Wana wachezaji wenye quality kubwa tunakubali, lakini mara nyingi wamekuwa wakiflow kutokana na approach ya mwalimu. Kwa hiyo kama mwalimu Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi wataweza kufaulu kujua kwamba Gomes atakuja na mpango gani na kuweza kujua kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza wakawa na mpango bora kuliko wa Simba, basi mimi naamini kwamba Yanga na Simba inaweza ikawa mechi kubwa, ama Yanga wanaweza bado wakawa na nafasi kubwa sana ya kushinda, ingawa kwa mfumo wa kuangalia quality ya wachezaji bado Simba watakuwa na nafasi kubwa kutokana na quality ya wachezaji wake kwa kubwa.
Mwalimu Didier Gomes anaenda kukutana na Nasir Nabi kwa mara ya pili. Kwa maana mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa klabu bingwa, mwalimu akiwa El Merreikh ya Sudani, lakini sasa wanaenda kukutana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana wote wakiwa na viongoza vilabu vikubwa vya nchi hii. Tutegemee surprise yoyote kwa mwalimu Nasir Nabi, kwa sababu ni mwalimu ambaye huu unakwenda kuwa mchezo wake wa tatu tu, kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwake.
Yeah, always mwalimu wa michuano mikubwa kama Ligi ya Mabingwa Afrika, Kombe la Shirikisho, amekuwa ni walimu ambao wamekuwa na approach za kushangaza, surprised. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimwangalia kama Gomes wakati ambao anakuja mchezo wake wa kwanza alikuwa na siku 10 nadhani za kujiandaa. Mchezo wake wa kwanza tu ulitosha kumuonyesha kwamba ni mwalimu wa aina gani. Kama Nabi ambaye alikuwa El Merreikh, inawezekana pia akaja kumsurprise Gomes, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo Nabi amekuja kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Azam, akaja kwenye mchezo wa pili dhidi ya Tanzania Prison, unaona kuna kitu ambacho Yanga wanakuja wanakipractice tofauti na makocha wengi waliopita, hususan kama mwalimu Cedric Kaze ama Juma Mwambusi. Kwa hiyo mimi naamini bado nature ya mechi kubwa, nature ya dabi itaendelea kuwa pale pale kutokana na ubora wa walimu wao. Gomes na Nabi in terms of performance, kwamba bado Gomes atakuwa mkubwa kutokana na siku ambazo amekaa Simba, lakini unapokuja kwenye swala la approach na tactical discipline na mambo mengi yanayohusiana na ufundi, bado mwalimu ambaye anaweza akawa akapata matokeo ni yule mwalimu ambaye anaweza akawa na mpango ambao wenye kufaulu kuliko mwalimu wenzake. Kwa hiyo mimi naamini bado game inaweza ikawa ni 50-50.
Tutegemee surprise package kutoka kwenye timu yoyote kwenye hizi timu mbili.
Yep, tutegemee hivyo. Mara nyingi sana michezo ya mechi za Simba na Yanga surprise imeanzia kwenye wachezaji. Unaweza ukaona kwamba Tadeo Lwanga ambaye amekuwa akicheza regular starter kwenye kikosi cha Simba, kesho asianze akaanza Jonas Mkude. Unaweza ukaona Mzamiru Yassin ambaye ndo amekuwa kama mwendeshaji wa kikosi cha Simba, kesho asianze akacheza Lali Bwalya. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho cha kutegemea kwenye mchezo wa kesho. Unaweza ukaona Meddie Kagere ambaye ameanza kwenye last game akacheza Chris Mugalu ambaye pia ana nafasi kubwa sana ya kucheza kutokana na ubora wake wa kupambana na mabeki wa timu pinzani, ubora wake wa kuja hadi kati kuchukua mipira, so striker wa kusema kwamba asimame pale juu, unaweza ukamuona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba surprise inaweza kutokea kwa Simba, surprise pia inaweza kutokea kwa Yanga. Kwanza surprise ya mifumo, tunaweza kuona kwamba kuna mfumo tofauti na ule ambao tulitegemea. Tunaweza tukategemea mpira wa kudefend kwa Yanga, mpira wa kushambulia kila muda kwa Simba na kupossess. Lakini kesho inawezekana kwamba Yanga wakawa ndio timu ambayo ina push zaidi kuliko Simba. Inawezekana Simba ndio timu ambayo ikawa inapressiwa zaidi kuliko Simba ambao wamekuwa wakizoea kupress wenzao. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba surprise kwenye michezo mikubwa imekuwa ni jambo ambao
Tumeona last game was difficult pia kwa Simba, wanachomoa dakika 86. Haikuwa Simba tofauti, ni Simba ambayo ilikuwa na wachezaji wa aina zote. Tulikuwa tukizungumza kina Chama, kina Kagere, wote walikuwepo, walikuwa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo dabi kama dabi ni mchezo ambao kwanza in mindset kuna kitu ambacho wachezaji wa timu ndogo wanakuwa nazo wanapoenda kukutana na timu kubwa. Sasa ile inakuwa ndo application ya wachezaji wa timu kubwa wanapokutana wenyewe kwa wenyewe kwenye dabi. Yaani leo hii Prison ukwambia unaenda kucheza na Yanga, mchezaji analala mapema, anafikiria mchezo ipasavyo, anafanya mazoezi kwa bidii, kila anachoambiwa anasikiliza, anamsaidia mwalimu ipasavyo. Kwa maana kumsaidia mwalimu kwa maana gani? Kwa maana mwalimu anapotoa maelekezo anajitahidi ayafanyie kazi maelekezo ya mwalimu na yeye mwenyewe kufanya yake ya ziada ili kupata matokeo ambayo ni positive. Kwa hiyo hii application ambayo tunaiona kwa Mwadui wakicheza na Simba, Mwadui wakicheza na Yanga, ndio ambayo tunaiona sasa kwa Tuisila akienda kucheza na Simba. Tunaiona kwa Mugalu akienda kucheza na Yanga. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaleta ugumu. Kingine, pressure ya viongozi. Ahadi zinakuwa nyingi, lakini ahadi japokuwa tunasema hazichezi, ila approach ya viongozi kwenye kuzungumza na wachezaji wao kuelekea mchezo Inamfanya mtu kuwa na passion kuona kwamba this is a big thing ambacho naweza kufanya na kikaleta picha nzuri sana. Pressure ya mashabiki, taswira ya pichi inavyokuwa, mapokeo ya watu katika mitandao inabadilisha dhamira ya mchezo kutoka mchezo wa kawaida kumleta kila mtu kuwa na ari, kujiona bora na pia kumfanya kila mmoja aonekane wa kawaida. Leo hii ukiangalia Yanga anakuambia tunampiga Simba, lakini ukiwatazama Simba, Simba anakuambia kwamba sisi ni bora, hatuwezi kuwafunga Yanga. Lakini rekodi za miaka 5, japokuwa watu wamekuwa wametafsiri tofauti, katika miaka 5 ambayo tunaizungumza kuna sare 3, kila mmoja akimfunga mwenzake mara moja. Unaona kabisa kwamba sio easy game. Na katika hiyo misimu 5 ambayo tunazungumza, misimu mitatu ni misimu ambayo Simba amekuwa katika piki yake ya ubora. Yaani hashikiki na haliwezi kufichika. Leo hii tunaenda kwenye dabi ambayo tunasema Simba ni timu bora Afrika kwa sababu ndio timu ambayo imerecruit point nyingi kwenye klabu bingwa Afrika, na ndio picha ya kumuona kwamba je, ili tuseme huyu baba ana familia bora na watoto wake wanaishi vizuri, lazima uangalie pia hata maisha anayoishi. Kwa hiyo Simba kimpira, na maana kwamba tunasema kwa East Africa ni tajiri na kwa Afrika kwenyewe pia amedhihirisha kwamba amesimama katika maeneo hayo. Kwa hiyo kuna mechi nyepesi kwa maana ya burudani, lakini kuna mechi ngumu kwa maana ya techniques, kwa sababu Yanga wana two scarcity. Kwanza walipata frustration ya sare nyingi ikichagizwa na kipigo ambayo tunasema vipigo viwili. Mechi ya Prison walifungwa, wakaja wakafungwa mechi na wakafungwa mechi na Azam juzi. Lakini sare walizozipata, matokeo dhidi ya Coastal Union, unaona kabisa kuna jambo lipo ndani ya Yanga. Yaani kwamba Yanga matokeo waliyopata juzi katika michezo miwili ama mchezo mmoja wa FA yamerudisha kitu kingine, lakini sio kwa asilimia kubwa. Uwepo wa kocha Nabi anakwenda kwenye game ya tatu sasa. Sasa je, tujiulize kwamba within 3 games unaweza ukacheza mechi ambayo inalingana na international japokuwa ni internal game? Sijui unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo vipi anachanga karata zake? Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naamini bado anatafuta kuangalia namna gani atafanya tune up ya kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo itamuia vigumu sana kuwa na mechi nyepesi. Na ndio maana akasema kwamba ana same preparation against Simba kama alivyokuwa na mechi nyingine. Lakini mimi naamini kama angekuwa na timu kwa muda mrefu isingekuwa same preparation. Lazima angekuwa na different preparation. Kwa sababu ya nini? Kashajua ana timu ya aina gani, Simba anaenda kuwakabili vipi. Lakini kutokana kwamba ana timu ambayo anaisoma kidogo kidogo, anajaribu kuitia katika kitu ambacho anakihitaji yeye kidogo kidogo, lazima aseme ana maandalizi ambayo yanafanana. Lakini pia kwa sababu walimu wa kileo ni walimu ambao wamesoma vizuri na wanauelewa mpira, na hisi watakuwa wamefanya vya kutosha video analysis na inaweza kumsaidia. Lakini kwa Gomez niliwahi kuandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba I don't think kwamba Gomez ni master. Mimi binafsi, yani sio master kama watu wanavyofikiri.
Kwa nini sasa?
Simba baba inatisha. Yani Simba hata wewe unapanga timu. Sijui unanielewa vizuri. Yani Manara ambaye Simba wanamtumia kwa kusema, mimi naamini Manara huyo huyo anaweza akatumika kwa kupanga timu na akashinda. Serious mimi nakwambia. Yeah, kwa sababu ubora wa mwalimu hauonekani tu kwenye namna ambavyo una uwezo wa kufundisha. Hata aina ya wachezaji pia wanakusaidia kufika pale ulipo. Leo hii sisi tulikuwa tunaisema Azam FC wamebadilisha makocha, lakini bado Azam is average hata ukiona wanavyocheza, kwa sababu ni aina ya wachezaji, mpira mchezo wa matukio. Simba wana almost 65% ya wachezaji wao ni watu ambao wanaweza kuconvert scoreboard. Ushanielewa? Ni watu ambao wanaweza kutengeneza matukio. Kwa hiyo mwalimu ukija unakuwa kazi yako sio ngumu sana. Na hata Mecky Maxime alisema muondoe Chama, muondoe Miki, muondoe sijui nani, utakuja kuipata Simba Sports ya aina gani? Na tushaona Simba hiyo hiyo ikicheza pale ikiwa na wachezaji wa squad ya pili, matokeo yanakuwa magumu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Darosa amepewa nafasi ndogo nafasi nyepesi ya kutumia akili yake ikawa bora zaidi ya pale. Kwa sababu naamini Darosa huyo huyo angekuja kucheza na kufundisha Yanga ange struggle. Unaona, kwa sababu nikwambie ukweli, Nabi katoka Merek, si ndio? Merek imefanya vizuri. Darosa katoka Merek. Tuitoe Merek ambayo ya Darosa angemove nayo mpaka kwenye quarter final.
Kungekuwa kuna lolote limetokea.
Lolote lingetokea, na sengine watu wangesema sio kocha mzuri. Unaona? Kwa hiyo CV yako pia inakuwa created na watu ambao unawafundisha. Mimi naamini hivyo kwamba ukifundisha watu bora, best squad inaweza ikakusaidia. Lakini sasa pia kuna athari nyingine ambao tumsifu Da Rosa, ameweza ku create awareness ya yeye mwenyewe ni nani na anafanya kazi gani kwa wachezaji, kwa sababu ukiwa na wachezaji bora wengi kuna mtihani pia wewe kusikilizwa. Mastaa ana tabia ya kusikiliza ipasavyo. Kwa hiyo kuweza kumfanya pia star aweze kukusikiliza ipasavyo, hii inakusaidia pia kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani approach ya Da Rosa kwa wachezaji wake pia ni the best. Kwa hiyo hiki nacho kimempush, lakini kimbinu nasema utakuwa ni mchezo wenye mbinu ambazo hatutaraji kuona mechi ya kuzuia sana kwa timu zote mbili, kwa sababu ukiwatazama Simba kwenye eneo lao la kushambulia hawana fear yoyote kwa defense line ya Yanga. Ukiwatazama Yanga aina ya watu ambao wako nao kwenye eneo la kushambulia, bado sioni kama kuna uoga wa kupita kwa Pascal Wawa au Onyango. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo itakuwa most attack zaidi kuliko kuwa defensive game. Labda kutokee pressure ya magoli ya mapema inaweza ikawafanya watu warudi nyuma, lakini itakuwa ni vita kushambuliana. Na note kitu hiki ambacho mimi nakwambia. Watu wanasema Yanga ya kawaida, lakini Yanga ya kawaida sio kwa level ambayo wanaifikiria. Yaani Yanga ya kawaida lakini sio kwa level, yani haijafika, Yanga haijafika kwa ya kawaida, yani mpaka ikafanana na Mgambo. Huo ni uongo. Yaani kwamba ni Yanga ambayo ikienda uwanjani inaweza kushow kitu tofauti. Kama unabisha, angalia mechi na Prisons. Mimi niliwaambia watu na hata viongozi wa Yanga niliwahi kuwashauri, niliwaambia kwamba ili muweze kufika pale ambapo nyinyi mnahitaji, you just know kwamba muondoe mentality ya kujiona nyinyi kama ni sehemu ya mabingwa, lakini muje kwenye build up mupate timu mpya. Mkirudi kwenye build up maana yake ni vipi? Kama leo hii nitamchukua kocha mpya, ina maana kwamba nisiogope hata kupata matokeo magumu kwenye michezo mitatu. Watu watalalamika, lakini sisi tunaamini kwamba hapa tutakuja kupata kitu. Kile kinaweza kukawavusha. Na hata tumeona Nabi amekaa na timu siku mbili, leo hii Yanga anacheza na Prison, wamecheza tofauti na michezo mingi, walionekana wakipossess, wameonekana wakicreate nafasi, lakini wanakosa magoli. Inawezekana ndio kitu ambacho sasa hivi mazoezini wanakifanyia kazi ipasavyo zaidi, kwamba je, tunafika katika eneo la mwisho, why hatufungi? Unaona? Labda tuseme huu chache na baadhi ya watu kukosekana kwa Yanga kama vile kukosekana Carlinhos. Mimi Carlinhos I think namuona ni the best midfielder kwa sababu amekuwa mzuri sana kwenye kucreate nafasi directly. Hadoji na mpira. Kwanza mpaka unakuja kumfanyia faulo ni shughuli nyingine. Kwamba ni muda sana kumpata Carlinhos ukamfanyia madhambi ambayo ni ya contact, kwa sababu akiwa na mpira tayari anajua anapeleka wapi. Mara nyingi amekuwa ni transit kuisaidia timu kumove kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ambayo more attack zaidi kuliko watu wanavyofikiria, na haitokuwa mechi rahisi kwa Simba kama wanavyofikiria, haitokuwa mechi nyepesi kwa Yanga kama wanavyofikiria, kwamba Yanga wakiingia kama wadogo watakutana na ukubwa wa Simba, lakini pia Simba wakiingia na ukubwa wao, kusema kwamba ukubwa wao ambao unaambatana na akili ya mpira, inaweza ikawa mechi nyepesi, lakini wakiingia na ukubwa wao kama wakubwa wa mpira wa Tanzania, ina maana wakiingia na majipu wanaweza kukutana na kitu cha ajabu katika mchezo.